Busara sana kuwapata wafanyabiashara wenye uwezo wakawa wanatafakari na kuwajali wenzao katika jamii, kwa sababu chuo cha mafunzo ni chuo cha kijamii, na wao wanalea hapa kama sisi tunavyowalea watoto wetu majumbani, na wao wako katika malezi ya aina yao vile vile. Na usiambiwe kulea ni kitu kikubwa sana. Kuna mshairi mmoja aliwahi kusema, yabni rijala ghairi yabni alqura, ana abni rijala, mimi nawalea na kuwajenga watu, wa ghairi yabni alqura, lakini mwenzangu yeye anajenga miji, anajenga nyumba, anajenga madaraja. Lakini shattana baina quran wa rijal, kuna kazi kubwa katika kuwajenga watu. Unaweza ukajenga nyumba siku moja tu, bora pesa zako, lakini kumjenga mtu inaweza ikachukua miaka 50 mpaka akatengekewa akawa na akili timamu. Na ndio maana hiyo ilikuwa kazi ya mitume wao kujenga watu, na sisi watu wa dini ni watu wa kujenga watu, na watu wa mafunzo vile vile wako katika fani hiyo hiyo ya kwa ajili ya kuwajenga watu, kuwatoa katika kile ambacho kilikuwa ni kibaya na kuwapeleka katika kilichokuwa kizuri. Kwa hiyo kazi yao na yetu ni moja. Hizi kazi zetu haziwezi kwenda bila ya msukumo wa wafanyabiashara wenye mali kama ndugu yetu Bopar namna alivyojitolea. Ndio maana katika dini kila mmoja tunatakiwa tuwe katika position au ya sehemu yake.
Ukitoa moja Mungu anakupa 10, lakini hakupi 10, anakupa zaidi ya 100. Kwa sababu mimi niko naye leo miaka karibu 15 na mambo ninayofanya anayajua yeye, Mungu anajua zaidi. Lakini kila siku humwambia, mbona shekhe hapa pungui kitu, naona kuna zidi tu. Anaambia la, kwa sababu unayofanya. Anaambia kafanya mambo mabaya, kama haitapungua na mali kupotea, lakini mali haipotei kwa mambo mawili. Mali kuitolea zaka haipotei, mali kuitolea sadaka haipotei, na ile sadaka inakuwa ndio dawa yako. Kama kuna hasidi, kuna maradhi, kuna chochote, basi kinakaa mbali. Wote una jambo la ajabu lilikuwa likupige, linakuondokea. Kwa ajili ya nini? Sadaka. Na zaka inasafisha mali. Kwa hivyo mambo haya na waomba wafanyabiashara wenzangu tusaidie jamii, kwa sababu leo mwanadamu una nyumba mzuri, una mke mzuri, una magodoro umejaza vyakula, unashindwa kumpa mtu gunia moja.
Sawa sawa.
Leo huwezi kujua, wewe unaweza kutoka hapa ukafika kwenye mwembe ukaanguka, ikawa siku yako umefika, utachukua nini? Lakini iko umefanya kheri,
Sawa.
Na kusubiri mbele yako, na kile unachotoa ndo chako pale.
inakusubiri kheri. Kwa hivyo naomba kile unachokitoa ndio chako. Hii nguo mimi si yangu,
Naam.
Ya
naweza kuanguka leo akarithi mtu,
Naam.
sawa sawa.
lakini utakachotoa hichi ndio changu mimi. Kwa hiyo nawaomba wafanyabiashara tushirikiane na serikali yetu, kwa sababu serikali yetu sikivu na inatujali, na kama serikali haitujali tusingefika hapa.
Sawa. Tunashukuru sana na tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kujaza baraka nyingi kwako na aongeze neema katika biashara zako.
Ya Rab, ya Rab. Naam. Amin.
Lakini niseme tu kwamba watu waliopo ndani vyuo vya mafunzo ni binadamu. Sawa, wamefanya makosa, wamekosea sheria, wamewekwa ndani kwa ajili ya kufunzwa. Lakini kuwekwa ndani si kwamba wao wanatakiwa sasa wasipate haki za msingi za kibinadamu. Kwa hiyo inapotokea mtu anajali, anafikiri kwamba wale watu wanataka haki au wanapaswa kupata haki, ni jambo ambalo ni la msingi na ni la kupewa moyo. Wale ni binadamu, wanahitaji wapate mambo yote yale kibinadamu. Sana sana ni ule kuwazuia tu ule movement yao, yani uhuru wa kwenda hapa na pale, lakini mambo mengine kula, kulala, matibabu, mambo mengine yote ya kibinadamu yatakiwa yapatikane.
Naam.
Kwa hiyo unapotuletea kitu kama hiki, ni kama vile umejali utu sana ubinadamu kwa wale ambao watu wako ndani.
Masha.